Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto walipokea vifaa hivyo vilivyojumuisha katiba ya chama, masharti ya uteuzi chamani na stakabadhi za kuunganisha vyama. Hatua hiyo ikiwa inayotoa nafasi sasa kwa vyama vilivyoonyesha nia ya kuvunjiliwa mbali na kubuni chama hicho kipya cha Jubilee kuandaa kongamano na wajumbe wao kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa chama hicho katika miezi miwili ijayo mnamo Septemba.
And all we need now is to remain focused and to roll out this party nationwide, covering every corner of Kenya.
You have already secured a legacy for yourself in Kenya, in the leadership of our country, because of what the Jubilee administration has done.
Ingawa rais na naibu wake watakitumia chama hicho kuwania muhula wa pili wa uongozi, wamekataa kuchukua usukani wa kuwa vinara wa chama hicho kipya. Kulingana na mpangilio, wawili hao walikuwa wawe kiongozi na naibu kiongozi wa chama mtawalia. Hata hivyo, watahudumu kama kaimu kiongozi na naibu kwa sasa hadi wasimamizi watakapoteuliwa wakati wa kongamano la wajumbe wa chama hicho.
And it is with pride that I accept leadership of a national party that includes all these different parties that are gathered here today.
Kumekuwa na tetesi ambazo zinatokana na maswali kuhusu jinsi uteuzi utakavyofanywa huku nafasi za uteuzi zikipungua, ambapo atakaye tikiti ya chama sharti apiganie, tofauti na ilivyokuwa kwenye muungano. Aidha, kunacho kipengee kinachotoa nafasi kwa vyama vitakavyotaka kujiunga na Jubilee baadaye. Kwa sasa kuna vyama vinne: TNA cha Rais, URP cha Ruto, New Ford Kenya na APK cha Kiraitu Murungi, huku ikiarifiwa kwamba kuna vyama 8 zaidi ambavyo vimeonyesha nia ya kujiunga na Jubilee. Philip Mrutu, Nipashe Wikendi.